Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tukianza kwa kuangalia mifumo ya upepo, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, na kwa ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Na kwa ukanda wa pwani yote upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na viashiria vya mvua vinaonekana katika maeneo machache ya ukanda wa ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi. Na kwa usiku huu ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Kigoma panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Kigoma panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vifupi vya jua. Mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, Tabora, Katavi, Rukwa panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Songwe, Mbeya, Njombe, nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya katikati mwa nchi, mkoa wa Iringa, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Lindi, Mtwara, Ruvuma, Dar es Salaam, Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Naam, ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada. Ulikuwa nami Mariam Phares, asante na usiku mwema.